Mtangazaji wa Wasafi FM LIL OMMY Tambwe ama The MVP ameandika kwenye peji yake ya Instagram kuhusiana na story ambayo imewekwa kwenye Mange Kimambi app, story inayomhusu yeye pamoja na mtangazaji mwenzake Dida Shaibu, wote hawa kutoka Wasafi FM. Mange aliweka story inayosomeka kwamba LIL OMMY na Dida Shaibu kimenuka. Chini hapa akaweka maelezo mengi sana na kuwataka watu waende wakaone hicho ambacho kimetokea kati yao kwenye application yake. Sasa LIL OMMY ameiweka hii kwenye peji yake ya Instagram na kuandika hashtag temporary post, kwa maana yake ataifuta muda sio mrefu. Na chini ameandika habari hizi sio za kweli, pengine kuna mtu alikuwa na njaa ya 300,000 za Mange apeleke habari, au pengine kuna mtu anatumika hapa bila kujua. Come on man, hatuwezi kufanya utoto kama huu, hatuwezi fanya vitu cheap ka hizi. Hatujajenga brandi zetu kwa staili hizi za kiki na madrama. Tuna familia, heshima. Kuna makampuni makubwa tunayofanya nayo kazi kubwa, na pia kuna watu wanaotuangalia, so put some respect. Weka mipaka. Nimewasiliana na mwanasheria, wanalifanyia kazi, na hii sio kiki. Sheria zipo, twende hatua kwa hatua. Fake news, kids wanna play me. Hashtag the MVP, half man half amazing. So anasema kwamba watoto wanataka kumchezea. Hili ni onyo analitoa hapa, lakini pia anasema tayari jambo ameshalifikisha kwa mwanasheria wake na wanalifanyia kazi. So it's either Mange Kimambi watakutana na hilo jambo la kudili na mkono wa sheria kutokana na kutoa habari ambazo sio za kweli. Lakini pia hapa Tambwe anasema kwamba inaonekana tu kuna mtu labda alikuwa na njaa 300,000 hizo akaenda kupeleka habari za uongo kwa Mange, na Mange ameweka kwenye application yake bila kujua. Anyway, una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.